Kwingineko, hafla ya kumbukumbu za rais wa tatu wa Kenya hayati Mwai Kibaki iligeuzwa na kuwa ukumbi wa siasa baada ya upinzani kuchukua nafasi hiyo kuishambulia na kuikejeli serikali ya Rais William Ruto. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamedai kuwa serikali ya sasa imeanza kuwadhulumu watoto, jambo ambalo halijaonekana popote ulimwenguni. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Hafla ya ukumbusho wa rais wa tatu wa Kenya hayati Emilio Mwai Kibaki iliwaleta pamoja viongozi wa upinzani, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi wakijiunga nao. Katika hafla hii viongozi hawa walishambulia na kuikejeli serikali wakidai serikali imepoteza mwelekeo, haswa kutokana na matukio ya Alhamisi yaliyopelekea wanafunzi wa shule ya upili ya Butere kususia kuonyesha mchezo wao wa Echoes of War.
We are looking at what is happening about Butere Girls. We are unable to understand what is this viciousness against children by the present government. Even the colonial government that was very brutal, it never went for the children.
A child should be allowed to express themselves freely, not as a favor from the state, but it is a constitutional protection of our children, nationally and internationally.
Viongozi hawa wamedai kuwa Rais William Ruto ameendelea kujihusisha na mambo anayofaidi kibinafsi. Gachagua kwa mara nyingine akilaumu idara ya ujasusi kuwa utepetevu wake ulikuwa umeanikwa hadharani.
We have seen a situation where an administration has panicked because this one term is becoming real. So they have gone berserk. They have gone berserk and they are now fighting shadows, including schoolgirls.
This Ruto regime has crossed the Rubicon. To the courageous students of Butere Girls, your resolve, even as you sang our national anthem in the face of riot gear and arms, has become a renewed symbol of hope, just like our Gen Zs.
Gachagua na wenzake wamelinganisha utawala wa rais wa tatu Mwai Kibaki na wa sasa Rais Ruto, wakidai kuna tofauti kubwa kati ya hawa wawili kama ardhi na mbingu, haswa kuhusiana na uongozi wao. Kwa mara ya kwanza Muturi akihimiza viongozi hawa upinzani kuungana pamoja.
You have told us Mwai Kibaki, his foreign policy was based on the best interest for this country. The other day I talked about our foreign policy in Sudan that is driven by commercial interest.
And to date, you don't hear anybody saying, oh, they planned this, they planned Thika Highway, but in the process of planning Thika Highway, there was this which was supposed to sort out some things.
Baadhi ya viongozi kwenye hafla hii wamemkumbuka Kibaki kwa tajriba yake ya kuigwa kwenye masuala ya maendeleo na uongozi. Daniel Kariuki, KTN.